Hello, ebana mambo vipi? Mbona mambo vipi Tanzania? Ebana mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa ambaye ni CEO wa hii Mzawa Media. Clip iliyotoka hapo uliyoiona ni action clip. Ni clip ya action. Zile clip za ngumi bila shaka mnazijua. Kwa hiyo ulivyoiona ilivyokaa ni namna fulani ambayo tunakuwa tuna edit video hizo. Kwa hiyo zile video zote za ngumi tunazishoot kawaida, lakini katika editing tunazitengeneza zinakuwa na muonekano wa kipekee. Hii video uliyoiona ina utofauti wake kama unavyoiona, kuna mwingine imemvutia, kuna mwingine ndio hivyo, watu hatulingani. Lakini mimi nataka nikuoneshe mwanzo wa video hii ilikuwaje. Video hizi sana sana huwaga zinapendeza sana zinapokuwa zinachezewa maporini au kwenye vichaka. Kwenye machaka ambao kuna miti mingi pamejificha, watu wanaweza wakacheza action movie kaonekana vizuri, ni tofauti na mtaani. Kwa sababu movie inapokuwa kichakani pia unaweza ukaandaa idea ambayo ina muonekano wa tofauti wa vijijini, kana kwamba mtu anaweza akawa anatafutwa na kikundi cha watu akakimbilia porini. Kwa hiyo mtu akishakimbilia porini inakuwa ni rahisi kujificha na kuweza kuwataki wale maadui ambao wanamtafuta. Kwa hiyo hii niliyoiandaa unayoiona ni jinsi tu namna movie za ngumi unaweza ukazitengeneza maporini. Kwa hiyo nataka nikuoneshe ni pori lilivyokuwa na mazoezi yanafanyika sehemu gani na ni jinsi gani hii movie inaweza ikachezwa na inaweza ikaeditiwa pia. Ndio nataka nikuoneshe mwanzo ilivyokuwa mpaka kuja kuileta hapo ilipo. Kwa haraka haraka hapo unapoona hili ni chaka, ndo tunaelekea sehemu ambao huyu mtu alikuwepo, sehemu ambayo alikuwa anafanya mazoezi yake ya kung fu. Kwa hiyo ngoja nikupeleke uweze kuona hili lote unaloona, hili ni chaka lote, hii ni miti, manake ni pori kweli. Kwa hiyo mtu hata akiwa hapa hawezi kujua kinachoendelea kwenye hili chaka. Kwa hiyo mtu hata kama kuna mkulima yupo pembezoni mwa pori analima, lakini kitakachokuwa kinaendelea ndani ya hili chaka inakuwa ni ngumu kujua, kwa sababu yeye mwenyewe kuingia anaweza akawa na hofu, kwa sababu chaka kubwa kunaweza kuwa na wanyama, anaweza akaogopa wanyama. Lakini sehemu kama hizi tunaangalia ambazo ni tulivu, ndio tunaenda kucheza hizi movie. Hapo tunapoona hili lote ni chaka, hii sehemu yote hiyo unaona ni miti hii. Yaani sio tu rahisi mtu anaweza akasimama akapaona hapa, sio rahisi. Kwa hiyo unaweza ukasimama hapa ukaona tu miti ya mbele, lakini katikati hujui kipi kinachoendelea. Kwa hiyo mtu hata akikimbilia humu inakuwa sio rahisi sana kumpata. Kwa kama kuna action zinafanyika humu, mtu anaweza akajificha kwenye kichaka kidogo tu na usimuone, na anaweza akakuataki vizuri tu kupitia hili pori. Twende mtazamaji, nikakuoneshe sehemu ambayo imetulia uweze kuona kwamba ni jinsi gani mtu anaweza akacheza movie kwenye vichaka kama hivi. Kwa mtazamo wa haraka haraka, hili ni chaka unavyoona ni pori. Ili pori majani yake yanakuwa ni ya kijani hivi hivi hata kama ni kipindi cha kiangazi. Hii ni sehemu ambayo ina rutuba. Miti yote ambayo inaota hapa huwaga haikauki. Huwaga haikauki, sio tu kwa haraka, yani huwaga haikauki kabisa. Kwa hiyo yanakuwa ni green over the day. Siku zote inakuwa ni green, iwe kiangazi, iwe ni masika, inakuwa ni kijani mtupu. Kwa hiyo kama utataka kucheza movie za action, pori liko vizuri, mnacheza vizuri. Kwa hiyo hapa sasa, hii sehemu ndo tunapoelekea hapa ndo penyewe sasa pale ambapo action ndo zinafanyika sasa. Kama unavyocheki video, huyu hapa ndo anafanya maandalizi sasa ya kucheza nini hizi ni kung fu. Kwa haraka haraka action, kama unavyoiona hii video ni video ya kawaida kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza akacheza tu kawaida vizuri. Lakini utofauti wa video hii unakuja unakuwaje? Utofauti wa video hii unakuwa ni Pale tunapo edit. Kwa ndo maana kunakuwa na madirector pamoja na maeditor kwa ajili ya kuifanya kazi kuwa nzuri. Hii video ina utofauti na mwanzo pale ulipoona action ilivyokuwa inachezwa. Lakini kwa hapa kwa haraka haraka unavyoiona hii ni ina muonekano wa kipekee, yani haina radha, yani hata yani unattractive, yani hata ukiangalia yani haivutii hata kuvutia. Yani ni kazi ya kawaida kabisa, mtu anaweza kawa anatembea yani kawaida, lakini kuna radha fulani ambayo tunaitengeneza tunapokuwa tuna edit hizi video. Ndio maana hii video ya mwanzoni pale umeona imecheza vizuri sana ukilinganisha na video original yake hii hapa ambayo unaiona kwenye screen yako. Kwa hiyo tofauti upo mkubwa. Angalia ilivyokuwa anacheza, anavyorusha kung fu, anavyorusha mikono yake na body movement na jinsi anavyocheza, anavyosheki kwenye mwili. Kuna tofauti kidogo, na inapokuja kueditiwa inaonekana ni bonge la video. Kwa hata kama ni actions zinachezwa pale, kuna mmoja atakaa upande wa huyu amekaa hapa upande wa kushoto, kuna mwingine atakaa upande wa kulia. Kwa hata kama wanagombana hapo sasa utaona ni jinsi gani ngumi zinakuwa zinarushwa. Kwa hiyo inarushwa ngumi kama inavyorushwa hivi, inarushwa kawaida kabisa. Lakini tunapokuwa tunatengeneza sasa hii video, lazima yule anayerushiwa ile ngumi, anayeipunch, ni lazima awe na receiving action. Tunaposema receiving action ni mapokezi, kitendo cha kupokea kwamba je, ngumi inakupiga au haikupigi. Kwa kama tumemshampa action kwamba hii ngumi itakupiga, itarushwa hii ngumi usoni. Hata kama haitafika usoni, kwa tutakuwa na kazi mbili. Yule director of photographer anayeshoot ile video lazima ataangalia kamera ikae site gani ili ioneshe kwamba ile ngumi imefika usoni. Kwa lazima ile kamera iwe back of the hands, iwe nyuma ya mkono ya ngumi ambayo inapushiwa, ili ihide lile junction, ile lile gap la katikati kati ya ngumi inapoishia na uso wa mtu. Kwa lile gap lisipoonekana, manake ngumi moja kwa moja itaonekana imempiga yule mtu. Lakini yule anayepigwa pia lazima aoneshe action, receiving action ya kukwepa, kwamba amekwepaje ile ngumi, ameikwepa au ameipokeaje baada ya kumpiga. Kama tutasema kwamba ile ngumi imempiga, ataipokea kama imempiga vile, alafu baadaye tutatengeneza action ya kwamba mtu amepigwa au amedondoka. Lakini all in all, action zote tuna shoot ngumi kawaida kabisa. Kwa wewe ambao unataka kutengeneza action, ni ushauri pia, kama unataka kutengeneza action movie zile za ngumi, shutisha watu tu vizuri. Lakini unapokuja kuedit sasa, editing ya action inaanzia kwenye kushuti. Unapokuwa una shoot movie ya ngumi, unaanza kuedit ukiwa una shoot kwamba kaa hapa, rusha hii ngumi, ili unapokuja kuedit kwenye program huku isikupe shida. Umeona? Kwa ndo maana muonekano wa clip ya kwanza mwanzo wa video hii ulikuwa unaonekana vizuri, lakini hapa kwenye action ambazo tumeziona hapa zinazochezwa chezwa ni za kawaida kabisa. Kwa hiyo hiyo nimekuletea, bado kuna mazoezi mbalimbali ambayo tunazidi kuyatengeneza, na uliona pia tulikuwa na train watoto. Tulikuwa tuna train watoto wadogo kwa ajili ya kushiriki kwenye movie mbalimbali pamoja na clip comedy. Kwa bado tunaendelea kutengeneza, lakini tukwambie tu kwamba msimu huu Mzawa Media tumejipanga kukutengenezea kazi nyingi sana msimu huu wa sikukuu, kuanzia tarehe 15 au tarehe 20 kwenda mpaka mwezi wa kwanza tutakuwa na video nyingi sana ambazo zitaruka hapa hapa Mzawa Media. Wewe mwenyewe utakubali. Ni hizi hizi ambazo tunatengeneza, tutakuwa na zile za action, tutakuwa na clip comedy za kuchekesha zile na zile serious comedy. Kwa hiyo utazienjoy. Kwa hiyo naomba tu baki na sisi kwa kusubscribe channel ya Mzawa Media ili tunapokuwa tunaziposti sasa ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Asante.